Katibu katika Wizara ya Leba Geoffrey Kaituko amewataka vijana kukumbatia mafunzo ya kiufundi ili kuweza kujiajiri. Akizungumza jijini Mombasa alipozuru chuo cha kiufundi, Kaituko amesema kuwa serikali imetia saini mkataba wa maelewano na baadhi ya mataifa yakiwemo Korea Kusini, Ujerumani na Canada ili kujaza pengo la nafasi za kazi katika sekta ya kiufundi. Katibu huyo amedokeza kuwa vijana hukwepa masomo ya kiufundi, kuna nafasi nyingi za kazi. Zaidi ya vijana 32,000 wanatarajiwa kupokea mafunzo katika vyuo vya kiufundi kote nchini.
Tap into the centers for the purposes of training and assessment. Plan, and we plan with management and board that.
Wakazungumza na wale wanahitaji wafanyikazi wa aina mbalimbali kutoka hapa kwetu Kenya, na kuna nchi kama Poland, Finland, mataifa mengi ambayo tunaweza kupeleka vijana wetu ambao wamehitimu hapa humu nchini, tuwapeleke kule wafanye kazi, wapate hela, waweze kujimudu maishani. Na labor migration in that space tunafanya kazi pamoja na Wizara ya Masuala ya Nje, Foreign Affairs, na Wizara ya Usalama kuhakikisha kwamba tunawapata Wakenya ambao wanatii sheria na ambao wanaweza enda kule nje wafanye kazi na waweze kuleta hizo pesa hapa kwetu.